Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Tukikuona unafukia kwa mkono, una bahati, hata tunaondoka na wewe. Chepe zipo, tunafukia na chepe.
Nyuma yangu naona hawa ni vijana kutokea Arusha na hapa tupo Kiserian, na leo hii wamekuja kwa ajili ya kumsindikiza mwenzao ambaye anafahamika kwa jina la Olais ambaye alifariki kwenye ajali ambayo inaelezwa kwamba aligongwa kwa pikipiki. Msafara umeanzia pale katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, wakiusindikiza huo mwili na wamefika hadi hapa nyumbani kwa ajili ya kupumzisha. Na kama unavyofahamu, Arusha ni sehemu ambayo inakuwa na tofauti sana, na hata ambapo wanavyokuwa wanawasindikiza wenzao wana namna ambayo barabara nzima wanakuwa yani wanaitumia wao. Sasa kwenye hii video tutakuonyesha jinsi ambavyo msafara ulivyoanzia pale hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha baada ya kuchukua ule mwili, lakini pia jinsi ambavyo wao walivyopita barabarani, lakini pia jinsi ambavyo walivyoweza kufika hapa nyumbani. Japo walipofika hapa familia walisema kwanza wasubiri waendelee na taratibu nyingine za ibada, alafu baadaye watawaruhusu.
Mimi naitwa Meja aka KS. Yaani hapo kirefu hapo Kiserian. Tunasoma hiyo. Alafu sisi tunaye machule ki. Tuko kwenye msiba mjomba wetu aisee ametembea mjomba wetu.
Mbasi mbasi mbasi.
Yaani kwa mjomba wetu yenyewe ametembea alafu hiyo machule ambayo tunayo ni balaa. Sio hawa wajomba wa boma hawa wanazingua ase.
Sio hivyo pia. Tatizo ni ile ni gani Biblia nyingi.
Si yenyewe jamaa wetu yenyewe kavuta. Si yenyewe tunasema yenyewe waone wetu yenyewe ni mbaya. Tunaye chule yenyewe, si bado tunakamua mpaka Mola atapotuchukua yenyewe. Sisi yenyewe wa gangster tunasemaje? Si yenyewe tumepigiwa simu hapo juu yenyewe kafika kwa godi yenyewe ni mbaya. Ameshapokelewa na mikono miwili.
Hii ni mbaya.
Sasa tunaelewa yenyewe hapo hivi yenyewe tunapigaga burungu yenyewe tunaletewa chuma. Tunaingia yenyewe hapo mamtaruni, tunaona mange wenyewe tunaye chule na muuni wetu yenyewe brother.
Hii ni chuma hii.
Brother yenyewe hii hapa hivi yenyewe nimeletewa chuma nikaingia mtaruni brother wangu. Ni burungu yenyewe.
Alafu wenyewe huku sio Arusha, huku ni Arumeru huku. Huku ni Arumeru.
Majina naitwa Maclean Hans, ni mkazi wa Njiro. Ndugu yetu Ola ametutoka, ni kijana yetu mdogo kabisa, nyoka yetu. Tuna machule kinoma. Sisi ni desturi yetu, waga watu wa huku Njiro na watu wa huku Arusha, waga tuna umoja huo. Yeyote anayetangulia lazima tumsindikize kwa sababu safari yetu ni moja. Hapa jumla endesha pikipiki wako kama milioni hivi. Wewe unaona wenyewe ni bilioni.
Sio milioni, sio milioni, sema bilioni. Ni bilioni. Huwezi ukasema milioni.
Ni kama bilioni. Ni kama bilioni, na bilioni yenyewe inaweza isitoshe. Wadudu wa aina nyingi. So unajua kama unavyojua wadudu ni aina, kuna nge, kuna mamba, wote ni wadudu hao, lakini kuna wadudu wengine wanaitwa kumbikumbi. Kuna kumbikumbi wale wanaong'ata na kumbikumbi alafu wale ambao wana wenye mafuta mafuta tu wale.
Kwa hiyo wadudu wamechanganyikana.
Okay, wakati mnakuja tulitegemea mngeingia kule mpokee mwili, mtakiwe kule.
Kiukweli unajua sisi kwa sisi upande wetu sisi lazima tufate utaratibu wa boma walioweka. Lakini tumemfikisha mwenzetu, tutamstiri alafu mambo mengine yataendelea.
Inaonekana kama mjaelewana na familia hivi.
Yaani uhakika mjomba wangu ni vipi? Familia ina taratibu zao na sisi tumeamua kuheshimu taratibu zao. Usivunje heshima taratibu za watu. Ndio maana nashukuru vijana wangu wamekubali kuwapa heshima yao. Tunawasikilizia sana kuzika, je, watatunyima? Hapana mjomba wangu, ni kwamba tumetofautiana. Wao wameamua wapite njia ambao wataona kabisa mwili utafika salama bila shida yoyote. Na sisi kwa tukawa tumekoroga, tumepita njia yetu mjomba wangu. Kifo cha kamanda mjomba wangu. I see. I see. I see mjomba wangu, yani acha tu, ilikuwa yani mjomba wangu anapita tu mbele yangu hivi namuona, ni hivi anapita tu mjomba wangu, nasikia bua. Kuna mzee mmoja amesimama tu pale kishamba, akaamua avute gari mbele. Sasa ila sema tu, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu. Saizi na kwa uwezo wa Mola ana miaka 23. Katuachia shemeji yetu na watoto wawili. Yaani mzazi bado shemeji, yenyewe roho inatuma kinyama kwa sababu ni muuni wetu, alikuwa akishafika pale kijiweni gwara kwa kila mtu. Kila mtu, alafu anaga baya na mtu yoyote. Trafiki ajali inatokea siku fulani, wanakuja kupima Alhamisi, alafu mshamba anasema eti ametokea kanisani. Kweli yaani uweze ukapewa 20,000 alafu ukakubali kuonga eti mjomba wangu, eti unasema mjomba alikuwa anatokea kanisani.
Walifanyaje?
Yaani mnakuja wewe na muhusika leo utafanya ajali. Wewe unafikiria sasa muhusika hapo atasema ukweli upi?
Kwao walisingizia Olais ndo alikuwa na shida au?
Uhakika amemsingizia mdogo wetu hata alikuwa na yeye ndo ana makosa. Wakati mjomba ametoka huko amekunywa mapombe yake anaingia barabarani kishamba. Mdogo wenyewe anashtuka, chu gari hii hapa. Utafanyaje?
Marehemu ndo hana haki.
Wanasikia ukisema marehemu hana haki mjomba wangu ndo.
Naomba nielezee kwanza kuhusu wadudu. Wadudu wako aina mingi kwa hapa Arusha. Ila kwetu sisi, mi kwanza mimi kama mimi siwezi kujiita mdudu. Kwa sababu mimi sio mdudu. Sawa? Yaani wadudu kuhusu kwanza wale wanaofukia kwa mikono, mimi sipo pamoja nao. Yaani wewe kujiita mdudu sio kwamba eti kufukia kwa mikono tutajiita mdudu. Hapana, wadudu wako aina mingi. Kuna wadudu wao ndo tuseme sijui ni wasanii au ndo makonda sasa hivi anajiita kwamba wao ndo watu wake wanakaa nao ndo nini hao. Wale wadudu ni wadudu wao kama wao.
Sisi ni wazee wapambanaji.
Lakini sisi hiyo
Sisi ni wadudu wapambanaji.
Si wadudu wa jasho, wadudu wa jasho.
wadudu wakija kwa huko hivi, sisi wadudu bwana.
Ukija msola, hatuiti wadudu wale wengine tu.
Mimi kwanza huwezi kuniita mimi mdudu.
Sisi ni wadudu wa jasho, tunasaka jala.
Yeye ni mdudu kwa upande wake, lakini sisi kuhusu yana wadudu sio ule uhuni unaoonekana.
Sisi ni wadudu wadudu wa jasho.
Kwanza sisi kwenye kuhusu kufukia kwa mikono sio torati letu.
Chukua hii, sisi ni wadudu wa jasho, msola, wapambanaji.
Heshima ni heshima tu. Sisi tumekuja kumsindikiza huku. Kwanza nataka niongelee kwanza kuhusu kwenye sijui kusimamisha, kama sijui amesimamisha amefanyaje. Sisi tulipokuja huku tumsindikiza yeye kama yeye ni rafiki yetu, ndugu yetu. Kwanza kiukweli yule jamaa hatumii chochote kile kuhusiana na kilevi, ni mtu na familia yake.
Ni mdudu wa jasho.
Umeona? Kwa hiyo yule ni mtu ambaye anafuatilia mambo yake.
Sema ni mdudu wa jasho.
Isitoshe, yani wao wamezuia tu kwa kusikiliza labda ile za mitaani kwamba wadudu wadudu wadudu, lakini ile wadudu wa hivyo sio sisi tulivyokuwepo hivyo.
Lakini nyie kuzuiwa imeonyesha kwamba kuna namna, kuna kitu hakipo sawa.
Pia nao wameona mbali kwa sababu walitegemea itatokea vitu ambavyo vinatokeaga back kwenye mashughuli mengine yanayotokea. Mimi kwanza napenda huwa kufukia kwa taratibu, sipendi kufukia kwa mikono. Napenda taratibu zote zifuatwe kwa sababu ni heshima kama heshima nyingine. Na boma la watu pia.
Bwana safi tu.
Wewe unafikiri kufukia kwa mkono au kwa chepe ipi?
Hiyo ni mbaya. Sasa kazi ya chepe ni nini? Kazi ya chepe ni kufukia. Wewe unafukia kwa mkono utakuwa una akili. Kwanza tukikuona unafukia kwa mkono, una bahati. Hata tunaondoka na wewe. Chepe zipo, tunafukia na chepe. Tunamheshimu mwamba. Kwanza alikuwa tumii kitu tu. Yule ni chali yangu yenyewe nimeskuli naye kuanzia la kwanza ni mpaka la saba. Umeona? Yule chali oya, chepe ase zipo. Kazi ya chepe ni kufukia tu. Wewe fukia na mkono tukukamate. Hatukuachi.
Hiyo sikatai, ila sio kwamba ni kwa wote.
Yaani hiyo
Ila kuna baadhi ya watu na kuna baadhi, yani unajua tunavyopita msafara ni mkubwa. Yaani kiukweli kuna baadhi ya kwanza, yani kuna baadhi ya vitu vimesimama kwa hapa hivi, kwanza tumetoka Mount Meru mpaka kufika hapa. Kuna baadhi ya vitu kuanzia barabarani magari watu wamesimama, kufika sehemu zao husika, kufika sehemu mbalimbali wamesimama kutokana na msiba wa jamaa. Ila sio kwamba wote walikuwa wanafanya vitendo ambavyo vinafanyika. Ila kuna baadhi ya watu walikuwa na huzuni na nini.
Kwa hiyo kufika mpaka hapa hivi watu wamesimamisha vitu vyao vingi mpaka kwa sehemu kama hii hapa hivi.